Kama unakumbuka vizuri, siku ya tarehe 4 Novemba mwaka 2023 ilikuwa ni siku ambayo Whozu, Billnass pamoja na Mbosso, wimbo walioimba ule wa Ameyatimba ulifungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA, ambapo wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo kwa ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni. Sasa walipewa adhabu pia. Mbosso, Billnass wao walifungiwa miezi 6, lakini pia faini ya milioni 3 kila mmoja. Alafu Whozu yeye kutozwa milioni 3 kama faini, lakini pia kufungiwa miezi 6. Sasa kutokana na kitendo hicho ambacho BASATA iliwafungia wasanii hao, leo pia tarehe 14 ya Novemba 2023 Whozu, Mbosso na Nenga wamefunguliwa na wametakiwa kulipa faini tu. Sasa kikao cha kusikiliza rufaa ya wasanii Whozu, Billnass na Mbosso kimefikia maamuzi ya kuwataka wasanii hao kulipa faini ili waweze kuruhusiwa kufanya kazi za sanaa nchini kwa kufuata maadili ya Kitanzania. Na maamuzi hayo yamefanyika kwenye kikao chini ya uongozi wa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro na Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, kilichofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Whozu ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5, Billnass milioni 1, huku Mbosso akitakiwa kulipa milioni 3, na wote kwa pamoja wameondolewa adhabu za kufungiwa, ila wanatakiwa kulipa kwanza kisha waendelee na kazi zao. Kwa upande mwingine, msanii Whozu amepewa masaa 6 kutekeleza azimio la kushusha wimbo huo kwenye digital platform zote kama makubaliano yalivyoelekeza. Lakini Waziri Ndumbaro amewasihi wasanii hao, lakini pia wasanii wengine wote walioko nchini Tanzania kutumia ubunifu kwa kufuata taratibu ulioainishwa katika uongozi wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa. Hayo ndio yanayojiri, lakini pia usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, like, comment, share na wengine waweze kupata taarifa kama hizi. Tukutane tena wakati ujao.